Jamaa mmoja mkazi wa kijiji cha Hakuna Kulala aliupoteza mguu wake wa kushoto usiku wa kuamkia jana alipopatikana peupe akiiba mairungi. Kulingana na wakazi wa kijiji hicho ambao hawakuonekana walioshtushwa na tukio hilo, jamaa huyo ajulikanaye kwa jina la utani Hasara alikuwa akiwasumbua wanakijiji kwa kuwaibia mali yao kila wakati. Jamaa huyo ambaye alipelekwa hospitalini na Wasamaria wema sasa anauguzwa katika hospitali ya kuingia mahututi kutoka ni maiti. Wakiongea na Chanuka FM, wanakijiji hao walimpongeza aliyemkata jamaa huyo mguu, huku wengine wakisema afadhali angemkata yote miwili. Akithibitisha kisa hicho, chifu wa lokesheni hiyo Bwana Katahongo alisema kuwa jamaa aliyekatwa mguu alikuwa ameonywa kukoma tabia yake ya wizi kabla ya janga hilo kumpata. Ingawa aliwatahadharisha wananchi dhidi ya kuichukulia sheria mikononi mwao, chifu huyo alionekana kuunga mkono aliyetekeleza unyama huo, kwani alikitaja kisa hicho kama funzo kwa wengine wenye tabia kama hiyo ya wizi. Juhudi za kumpata muhusika mkuu katika tukio hilo hazikufua ndafu, kwani alikuwa ametorokea mafichoni. Nikiripotia Chanuka FM nikiwa katika kijiji cha Hakuna Kulala, mimi ni Macho Kubwa Mwona Bali.